Hujambo na karibu katika udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ni Jumamosi ya tarehe 26 2022, tunakutana kunako udukuzi wa vichwa vya magazeti mbalimbali ya Tanzania. Awali yote ni kusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele, na utakuwa wa kwanza kuwa unapata habari za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Mkononi mwangu nikiwa nikamata gazeti la Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani. Kwa ukurasa wake huo mbele lilikuwa limeandika Pablo ule wake aliyekesha mastaa kufanyiwa ukaguzi mzito, lakini pia miujiza ya jezi ya Mayele Simba hawaitaki watoa sababu. Edo Kumwembe na mpapaso wa Masaubwile, huyu hapa Ten Hag anayesakwa na Manchester United. Saido arudi na mkwara mzito. Lakini pia kuna mechi ya kirafiki leo Jumamosi, England itacheza na Uswizi majira ya saa 2:30 kwenye uwanja wa Wembley. Nikiachana na gazeti la Mwanaspoti na kamata gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii, kwa katika ukurasa wake huwa mbele lilikuwa limeandika vigogo wapeana maeneo ya jeshi, Rais Samia anika kila kitu, agoma kutoa ajira mpya magereza, kisa endelea ukurasa wa pili, habari hii inaendelea. Ushuhuda vifo vya wavuvi, uchafuzi wa mto Mara, lakini pia wachezaji sita mtegoni Simba. Habari hii utapata katika ukurasa namba 24. Mwanamke apambana na mbweha amuua, lakini pia Pedri amuita Haaland Barcelona. Nakamata gazeti la Mwananchi nikiacha gazeti la Nipashe katika ukurasa huu wa mbele, gazeti la Mwananchi lilikuwa limeandika Samia arejesha majeshi kwenye kazi zake za msingi, jinsi Mbowe na wenzake walivyoibwaga serikali, mwarobaini kupanda bei za vyakula. Habari hii itaikuta katika ukurasa namba 5 katika gazeti la Mwananchi. Makali kukatika, umeme kung'ata, lakini pia kuna habari hapa inasema kutoka usafi hadi utaalamu wa macho. Habari hii utaikuta katika ukurasa namba 7. Makali kukatika umeme, amesema uboreshaji miundombinu utachukua muda kidogo, sekta binafsi ya hofu uzalishaji bidhaa kushuka, wasomi watoa agizo. Na mpaka hapo nafikia tamati katika udukuzi wa vichwa vya mbalimbali vya magazeti ya Tanzania. Nikusihi sana endelea kusubscribe na kisha kubonyeza alama ya kengele na utakuwa kwanza kuwa unapata habari za michezo na burudani pamoja na siasa popote pale ulipo Tanzania na hata nje ya mipaka ya Tanzania. Hii ni Henge TV, nikutakia asubuhi iliyo njema.